Wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima ni na wewe Yesu. Ni
Bwana kwa neema na baraka zake kubwa. Hebu piga vigelegele kidogo. Ila wale waimbaji wanaomba sana, mwe mnakaa huku mbele, mambo ya kuwa mnatoka kwa nitakuja niwazuie siku moja. Hivi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tangazo la ndoa. Toa kwanza hiyo. Itangaze ndoa kwanza. Sema amen. Tangazo la ndoa. Tunakusudia kufungisha ndoa ya Godwin Gwanya na Angelina Isaka tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2020 katika kanisa la Baptist Ruhita. Sema amen. Sasa ninaomba, kwa sababu hapa watu wa Ruhita ni wengi, kama Angelina na Godwin mnawafahamu, na wewe yawezekana Angelina ulikuwa umemchumbia au Godwin amekupigia simu kwamba wewe anategemea kukuoa, halafu uko hapa unataka kuachwa. Simama upinge ndoa hiyo tusifungwe. Kwa nini tunaitangaza hapa na Kigoma inatangazwa na Kasulu inatangazwa? Kwanza, sababu ya kwanza, Isaka Aram ni mzee wetu wa kanisa la mahali hapa na ndiye baba wa binti na ndugu zake wengi wako mahali hapa. Kwa hiyo huyu Godwin Gwanya na Angelina Isaka, kama mnapinga ndoa yao isifungwe, simama useme amen. Lakini pia ninatangaza zote, nategemea mimi mwenyewe sasa kufungisha ndoa pale Shinyanga, kanisa la Baptisti Mwamashere, Joseph pamoja na Helena, tarehe 22 mwezi wa 8 huu. Nilichelewa kutangaza Jumapili. Kama kuna mtu pia anapinga, aseme mimi napinga hiyo ndoa. Kwa nini na yenyewe tunaitangaza mahali hapa na Shinyanga inatangazwa? Ni kwa sababu huyu binti aliishi hapa, pengine aliacha mtoto, akasema ameenda Shinyanga amechumbiwa tena. Sasa na wewe unakwenda kufungisha ndoa hiyo, mimi napinga. Unasimama unasema. Arudi mara ya pili. Tunakusudia kufungisha ndoa ya Godwin Gwanya na Angelina Isaka tarehe 4 mwezi wa 9 katika kanisa la Baptist Ruhita. Naomba kama kuna mtu anayepinga ndoa hii isifungwe aseme sasa. Natangaza ya kwamba tarehe 22 mwezi wa 8 tutafunga ndoa ya Joseph na Helena pale Mwamashere Shinyanga, kanisa la Baptist. Kama kuna mtu anapinga ndoa hii isifungwe aseme sasa. Kama hampo, mkomee tu hapa, pigeni makofi na vigelegele kwa Bwana. Tuwaombee hawa mabinti na hawa vijana wafike salama, si ndio? Mungu awabariki sana. Kwa wale wageni, karibuni sana. Mnisikilize kwa makini na dakika chache. Na Iliyopita ile nilizungumza sana habari za mazingira. Nilisema kwamba ili uweze kuishi maisha ya ushindi na kufikia malengo uliyoyakusudia, ni lazima kabisa usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Unazungukwa na mazingira ya aina gani? Yakoje? Magonjwa, maskini, kila aina ya mazingira. Usiangalie hayo, muangalie Yesu, utashinda. Leo nataka nizungumze, nimeweka pale somo linaeleweka sana. Nimesema ukitaka kuishi maisha ya ushindi, hata ufikie malengo na makusudi yako, ni lazima uweke tumaini lako kwa Mungu kama msingi wa imani yako. Nimesikia kwa masikio yangu na kwa kanisa kwamba kuna watu ambao wameleta hapa wagonjwa leo, na mimi ninamshukuru Mungu wa mbingu na nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya somo hili. Wanamleta kwa sababu ipi? Wameleta wagonjwa kwa sababu gani? Je, wameleta kwa sababu wamesikia redio? Wamemleta kwa sababu wamesikia kuna mchungaji Kanunu atafundisha? Wanamleta kwa sababu gani? Wale waliofaulu kule nyuma ni wale waliobeba wagonjwa wao wakaweka imani yao katika Yesu Kristo. Haijalishi unakutana mazingira ya aina gani, lakini ukiweka imani yako kwa Mungu aliyemuumba huyo mgonjwa na aliyekuumba wewe, na mgonjwa ananisikia hata sasa, lazima Mungu afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kwamba weka tumaini lako kwa Mungu, tuna maana ya kwamba weka tegemeo lako au utegemee kitu kutoka kwa Bwana. Unajua, mimi sasa hivi nimeanza kuangalia ulimwengu unavyokwenda. Ukisoma Biblia kwa makini kabisa, wale wote waliofaulu na wale wote ambao Mungu aliwatendea miujiza ni wale ambao waliweka mategemeo yao kwa Mungu. Haijalishi walikaa muda wa miaka wana matatizo, lakini kwa sababu imani zao waliziweka kwa Mungu, wakawa ndio tumaini lao, Mungu alitenda kitu kikubwa. Amen. Na mimi naamini leo Mungu atatenda kitu kikubwa ikiwa wagonjwa walioko hapa na wale waliowaleta wataweka tegemeo lao kwa Mungu peke yake, wala sio kwangu mimi ninayefundisha. Nasikiliza sana matangazo na wengine wananunua vipindi kwenye redio. Nikasikia mtu mmoja anasema, njoo kwangu, mlete mgonjwa wako Jumapili, beba kwenye kitanda, kwenye godoro, beba kwenye gari. Akaongeza kusema, hata kama wewe ni mama hujazaa, una miaka 90, njoo Jumapili utabeba mimba. Kwa na mashaka kidogo, ajiuliza swali hili tangazo kweli? Mwenye miaka 90 akabebe mimba. Hivi fikiri kidogo, ukibeba mimba una miaka 90 utabaki? Kina mama mnaobeba mimba nyinyi, ukibeba una 90 utabaki? Maana nakumbuka Juliana wakati anabeba mimba, akibeba tu Inageuka ile nyumba, mimi nakuwa mwanamke. Wakati alikuwa na miaka 20, 25, lakini kila wakati tu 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 fi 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 mara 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 pima malaria haipo. Sasa mwenye miaka 90 je? Haya matangazo mengine mimi wanashangaa kwa sababu sijui. Alafu anasema mlete kwangu. Sio kweli. Ni Sara peke yake kwenye Biblia aliyezaa na miaka 90, hatujaona mwingine. Naye ilikuwa ni kwa sababu ya agano. Ukipima yale matangazo yanavyotangazwa, nikasikia mtu mmoja anasema, njoo kwangu, nitaweka ndani yako, ndani ya tumbo nitaweka mtoto, ndani ya mikono yako nitaweka fedha, ndani. Yani watu sijui ile watagawa hizo fedha. Ni matangazo ambayo kwa watu wanaosikia wanaweza kuvutika na kwenda, lakini ni matangazo ya biashara badala ya kufundisha neno la Mungu. Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Yeremia sura ya 17, nimeiweka pale. Ukiisoma vizuri, ninaposema kuweka tumaini lako kwa Mungu, nina maana ya kuweka tegemeo lako kwa Mungu. Yeremia 17 mstari wa 7 mpaka wa 8. Paulo, hebu tusome kifungu hicho, nipumuzie kusoma kwanza. Inasemaje? 17 mstari ule wa 7 usome mpaka wa 8, mstari miwili tu inatosha.
Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Amebarikiwa mtu yule aliyeweka tegemeo lake kwa Bwana. Sema amen. Amebarikiwa, ana baraka mtu yule ambaye amemtegemea Bwana Mungu wake, yeye kama yeye. Sio wamebarikiwa watu wale. Amebarikiwa mtu yule mmoja mmoja, mimi na wewe na mwingine. Ikiwa tutaweka tegemeo letu kwa Mungu, maana yake tuna baraka. Amen. Anaendelea kusemaje?
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Ambaye Bwana sio tumaini lao, sio tumaini la ukoo, ambaye Bwana ni tumaini lake. Pima sana. Matatizo ya Ukristo kukosa nguvu ni mahubiri yaliyoko katika ulimwengu wa sasa. Yamemwondoa Mungu, yameweka sifa kwa wanadamu kama ndio wanaotenda, wala sio Mungu. Ndio maana watu wamekaa na matatizo, wameombewa sana, wamewekewa mikono sana, lakini matatizo yao yako pale pale, wala hayajabadilika. Ni kwa nini? Wameweka mategemeo yao kwa watu. Lakini ibada ya leo, ili uweze kuyafikia matarajio yako na makusudi yako na yale uliyoyapanga, weka tegemeo lako kwa Mungu, uwe msingi wa imani yako. Soma wote walioshinda kwenye Biblia, wanataja Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu ataniokoa, Mungu wangu atanibariki, Mungu wangu ataniwezesha. Hakuna aliyesema Mungu wa. Amen. Kwa sababu hiyo unapofika Efeso, ndio maana tunasema ni kituo cha maisha mapya, ubadilike. Siku moja mtu mmoja alipeleka mgonjwa kwa Yesu. Wakambeba yule mtu, akafika akaeleza hivi, Bwana, ukiweza umsaidie huyu mgonjwa wangu. Akaeleza hatua, kwa sababu Nimempeleka kwa wanafunzi wako hawakumponya, na mgonjwa wangu ana tatizo. Kwanza ana kifafa, ameanguka majini na kwenye moto, unamuona alivyoharibika. Ukiweza msaidie. Yesu akajibu, unafikiri kwamba nikiweza? Sio nikiweza, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ukisoma mstari wa chini unasema hivi, na kila anitegemeaye mimi hupokea. Ndipo alipoleta neno la kwamba mkiomba kwa jina langu mimi nitafanya. Umeweka tegemeo lako wapi? Nimeona hata familia, nimeona watu ambao wameweka mategemeo kwa wazazi. Mzazi akifa basi vision zote zinaisha. Wanalia mpaka wanaanguka, utafikiri wanampenda baba yao, kumbe wanalia kwa ajili ya maisha. Nimeona akina mama ambao wameolewa alafu wakaweka akili zao kwa mwanaume zote. Mama analala, anaamka saa 4, anaingia kwenye kabati, mikate ipo, blubendi pamoja na zile wanaitaka nini, wanaita zipo nyekundu nyekundu hivi za kuwa kama damu, sio mnaita nini? Zipo za kwenye chupa, sisi Wasukuma hatuyalagi sana. Mekundu unayapaka kwenye mikate, mnaitaka nini? Jamu. Sijui jamu, jamu mimi najua kusimama. Najua Wasukuma hatuyalagi yale. Kimletea Msukuma anakwambia waneta mininga. Genja kaha. Umeniletea damu, toa hapa. Yeye mletee blubendi, anafikiri ni maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo mama anafungua kabati, anakuta hizo jamu, anakuta blubendi, anachagua sasa, anapaka mikate, anakula anavyopenda, alafu tena anarudi kitandani anapumzika. Sasa bahati mbaya kabisa, na watoto wanaowazaa na wenyewe wanavikuta, na wenyewe asubuhi asubuhi kabla hawajaenda shule, mama, mama, wanangu vipi, siagi. Anaamka mama, hii hawawezi kwenda mama, hawajara shuleni. Sasa sisi tulioamka saa 11 shule ni kama hapa na Rolanguru, sijui inakuwaje. Toto analetewa burubendi mkate asubuhi, mani nalala mlana pakiwa. Mwanangu masomo mema, bye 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 bye. Toto analelewa chakula chakula tu. Akifika shuleni mwalimu akifundisha, mtoto ameshalewa masiagi pale darasani mpaka wanamaliza masomo, anarudi darasa la 7 feria, naanza kutafuta za nani za hela, analipiwa lakini hamna. Ndio maana kuna watoto ukimpeleka shule ya mbali anaumwa kila siku. Unapigiwa simu, mtoto wako leo yuko hoi, unakimbia na kai, unambeba unamleta, kumbe siagi za nyumbani. Anafika mahali mtoto anakuwa hana njia. Halafu wewe baba sasa, Mungu naye alivyo mwaminifu anakubeba. Hawajafikia. Na kwa sababu mategemeo yake ni wazazi, na mama huyu mategemeo yake ni yule baba. Angalia msiba unavyomaliza miezi. Analia kabla hajazikwa. Mpaka anasimiwa anamwagia maji, wanazika. Analia na kesho yake mpaka anaanguka.
Atalia mpaka miezi 5. Wanasema yeye alimpenda mume wake, na watoto wanalia, sio mume wake, maisha. Maana anaona sasa amefika mwisho yule mama, na watoto wanaona wamefika mwisho wa maisha yao. Sasa watafanyaje? Wanaanza kulia. Na kwa sababu wanaona kwamba sasa kulia huku kutatuchosha, wanaamua kuokoka. Wanaenda sasa mle kanisani. Wakifika kanisani, uniombee, maisha ni magumu. Kumbe anawaza kwamba labda Mungu atashusha. Unaanza kumwombea, baba, badilisha maisha ya mama, badilisha familia yake, sijui nini nini. Wo, wo, wo. Maisha yako pale pale. Watu wengi akifika mahali akili yao inafeli, anaanguka kiroho, anaamua kwenda kwa waganga. Ndio sababu mnaona watu wengi wanatoka makanisani wanaanza kutambikia. Ni kwa sababu matumaini yao yamewekwa kwa watu. Siku moja Yeremia amemaliza kuongea, akawageukia wana wa Israeli katika sura ile ya 9, akawaambia maneno tofauti na yale ya pale. Ukisoma Yeremia 9, sio amesinzia hiyo. Twende mbele. Tuiache kwanza ile 17, tusome ile 9. Biblia inaonya vikali sana juu ya mtu ambaye ameweka tegemeo lake kwa mtu. Ukisoma vifungu hivyo ni kama Yeremia anakuwa mkali kwa wana wa Israeli. Tuanze na 9 mstari wa 4, halafu tutasoma 17 mstari wa 5. Paulo, unaweza kusoma?
Jihadharini,
Jihadharini kila mtu akiwa na jirani yake.
kila mtu na jirani yake,
Jihadharini,
wala msimtumaini ndugu awaye yote,
wala usiweke tumaini lako kwa ndugu awaye yote, awe baba yako, awe mama yako, awe kaka yako, awe mjomba wako. Usiweke tumaini lako kwake. Kwa nini?
maana kila ndugu atakuchongea.
Maana kila ndugu ukianza kuweka matumaini kwake, ataanza kukuchongea na kukusema na kukusengenya na kukuzungumza na kusema ameshindwa, alikuwa na mume wake amefiwa, sasa hivi ndio ametuona. Atasemwa, utasemwa mpaka utachoka. Jihadhari sana. Wakati ana mume wake, mbona alikuwa atusalimia hata kutusalimia, hata kama ni jirani. Yeremia anawatazama wana wa Israeli walivyoingia katika shida, walivyohama kumtegemea yeye, wakaweka tegemeo kwa watu. Jaribuni kufika mahali mliookoka, usimame wewe na Mungu wako. Amen. Usimame wewe na Mungu wako. Simama na Mungu wako. Mungu, mimi najua Mungu asiyeonekana, kwa Kiebrania anaitwa Ruaha, pumzi yenye uwezo, hawezi kukuacha. Atasimama na wewe muda wote, kwa sababu atajua ya kwamba wewe ndiye unayemtegemea yeye peke yake. Kwa nini asikuinue? Amen. Mambo mengine tunayaleta ya kusema, utasema usiku kucha. Maana kila tatizo unalibeba kwa jirani. Jamani, leo hivi na hivi. Hao unaowapelekea, Biblia inaendelea kusema atafanyaje?
Katika mstari wa 8 huo unasema kwamba wa 4, na kila jirani atakwenda huko na huko
Na kila jirani atatembea huko na huko na kukusengenya na kukusingizia maneno.
na kukusingizia.
Na kila ndugu ataenda huko na huko kukusingizia na kukusema na kukuambia yale ambayo wewe mwenyewe unamweleza. Mwanadamu awaye yote hana imani, hawezi, hana msimamo, hawezi kukufikisha matarajio yako. Amen. Mnanielewa?
Ninayowafundisha nimeyaishi. Hata kuna wachungaji wengine huwa wanauita feki. Kanisa analitegemea, anakuwa kila siku mahubiri yake ni kufoka. Msipofika kwa mtume wa Bwana hamtabarikiwa, hamtabarikiwa, wanangu, wanangu. Wote ni watoto wake na wale wazee wa mule. Kwanza ni kijana tu, alafu anawaita na wazee wote, nyinyi watoto wangu, usimalize wiki bila kufika kwa mtume na nabii, hutabarikiwa. Kumbe anataka maharage. Hey, anataka maharage, anataka sukari. Ukienda mikono mitupu, Jumapili anakuja na hubiri, usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Sasa hizi injili zimetoka wapi? Kwa sababu mawazo yao yote ni kutegemea wale watu, anawafanya kuwa kitega uchumi. Usilete sadaka ndogo, Mungu hataipokea. Unakumbuka ya Kaini? Alafu na washiriki kwa sababu hamsomagi Biblia. Amen. Hakupokelewa. Leta sadaka iliyonona. Amen. Na sadaka iliyonona anzia 10,000, 15,000. Nenda juu. Kadiri unavyotoa mapato makubwa ndivyo Mungu anavyokuongezea. Unaanza kutoa mshahara, unatoa zaka, unatoa sasa, halafu ndio unafeli sasa. Ukifeli unaanza kufikiri, unawaza huyu mchungaji baadaye tutaishiwa. Huyo unaenda kuanguka. Shida ni nini? Sio sadaka unazotoa, sio zaka unazotoa. Shida imani yako, tumaini lako umeliweka wapi? Ndio maana Yeremia akawaambia, usiweke tumaini lako kwa majirani, usiweke tumaini lako kwa ndugu awaye yote, kwa sababu anaeleza ndugu atainuka kwenda na huko kukusema, na jirani atainuka kwenda na huko na huko na kukusema. Hili ndio tatizo la vikundi vingi vya maombi, vinakufa kwa sababu matumaini yao ni kuzungumza habari za watu. Yaani wakikaa tu kuzungumza habari za nyumba za wanaume, mimi mume wangu, mimi mume wangu, mimi mke wangu, mimi nani wangu, mimi biashara yangu, mimi. Unamweleza atakusaidia, atakupa mtaji. Hata kama atakupa wa masimango, kesho yako utasikia ana nini? Si nimemkopesha. Alikuwa na nini? Duka ile analingia hili bila mimi bobo. Lakini Mungu akifungua baraka zake wala mtu mwingine hatajua. Amen. Kwa sababu Mungu anashughulika na mtu mwenyewe. Mungu hana urafiki na kundi. Mungu ana urafiki na mtu mmoja mmoja. Ndio maana ukisoma ile Yeremia 17 mstari wa 5, anasemaje Mungu? Anasema mahali pale 17 mstari ule wa 5, hebu soma mpaka soma miwili tu na wa 6.
Bwana asema hivi,
Bwana Mungu mwenyewe anasema hivi,
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
analaana mtu yule ambaye ameweka tegemeo lake kwa mwanadamu mwenzake,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
ambaye anamfanya mwanadamu awe kinga ya maisha yake.
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Kumbe moyoni mwake atakuwa amemwacha nani? Bwana.
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Kitu cha ajabu, utakuwa maskini, maskini, maskini usiye na mwelekeo,
hataona yatakapotokea mema,
wala hutaona mema. Badala yake utakuwa unaona machukizo na masengenyo na kusemwa na kusingiziwa tu.
bali atakaa jangwani palipo kame,
Utakaa kama jangwani palipo na ukame,
katika nchi ya chumvi
nchi ambayo haikaliwi na watu kabisa.
isiyokaliwa na watu.
Sasa umeweka tumaini lako wapi? Duniani kuna mikiki mikiki. Nataka niwaambie, Duniani kuna mikiki mikiki. Huwa nawafundisha watu, nawaambia dunia ni ya shetani kama hujui. Alipotoka mbinguni, utakubaliana na mimi, alikuja duniani. Biblia inasema ana hasira kubwa na mwanadamu. Usiku na mchana shetani halali. Anazunguka kukutazama leo unafanya nini. Anajua imani yako kwa sababu ni roho inayotambua. Na kwa sababu hiyo analeta kila aina ya njia ya mateso. Analeta kila aina ya njia ya kukata tamaa. Atakuletea marafiki ambao kwa maneno wataonekana wanakutia moyo, lakini baadaye utajuta utakaposhirikiana nao. Ataleta ndugu katika familia yenu atakayekutia moyo, lakini siku utakapomweleza shida zako utashangaa atakavyokugeuka. Ndio maana Yeremia akasema ana baraka mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye amemfanya kuwa tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Nilikuwa nikijifunza Mwanza pale ziwani pale, ukifika pale kwetu Kahunda pale Kahunda kuna mission ya AIC. Ni karibu na ziwa kabisa. Wazungu walijenga pale shule. Sasa wazungu walipenda kukaa pale na wakapanda miti, huwa haikauki. Huwa watu wanakwenda pale, tukiendaga pale utakaa miti wakati wote. Walipanda machungwa, wakapanda mapela, wakapanda maembe. Muda wote ukifika eneo hilo inatoa matunda. Kwa nini? Kwa sababu mizizi yake ilipokwenda ikaingia mpaka kwa yale maji ya ziwa. Sasa wakati wote hata jua likiwaka, ndio maana wamisheni walipapenda pale, hakuna jua. Kwa hiyo mimi nikienda nyumbani huwa natembelea pale, nakaa pale, na starehe pale. Kuna mchungaji pale wa AIC na wachungaji wanakaga pale, tunakula pale. Hakuna msimu wa matunda, ni muda wote. Na mtu anayemtegemea Mungu, Biblia inasema anafananishwa na mti ulio kando kando ya maji. Umeweka tumaini lako wapi? Amen. Bwana asifiwe. Tunahitaji kukua. Ndio sababu wanaibiwa. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanaibiwa. Mimi kawaida yangu wanaangalia mahubiri mbalimbali. Juzi niliangalia kitu kimoja cha ajabu. Kuna mtu alifufuliwa. Nyinyi hamwangalia gisi. Ibada inaendelea kama inavyoendelea. Likaingia jeneza. Watu wote wakasimama. Nabii pale Nigeria akasema kaa chini. Wakakaa. Kuna akina mama nyuma watatu walikuwa wanalia, nyamazeni kimya. Wakanyamaza. Halafu lile ni nabii likasema leta ile jeneza. Wakalileta kama mlivyokaa hivi. Halafu hawa sasa ndio wafuasi, lifungueni. Wakafungua, mwili umelala vizuri kwenye jeneza safi, umewekwa na pamba kwenye pua na kila kitu. Hiyo clip nilikuwa nikiangalia mpaka ninashangaa. Sasa alichofanya, ila watu hawajui, ila mimi nimejifunza kitu fulani. Alafu na akasema tusimame wote. Wakasimama, wakaanza kuimba Kinigeria chao wo ro ro, wala sikuwasikia. Baadaye akamwambia kaa chini, wakakaa. Akasema leo tunakwenda kufanya kile Yesu alichokifanya. Sema amen. Watu wakasema mama amen. Maana mimi ndiye mtume wa mwisho niliyoachwa kwa niaba ya Kristo. Amen.
Halafu akasema wale waliokuwa wanalia wamekaa kama pale, huyu anaitwa nani? Wakataja jina. Akamwambia fulani. Aliita jina ligumu, inuka. Wala hakutaja kwa jina la Yesu. Maiti iliinuka. Juzi wakati inaletwa ilikuwa na pamba puani. Mimi sasa natafiti, ilipoambiwa maiti, alipotaja jina inuka, akainuka. Watu wakaanza kutupia hela sasa kwa yule, zikawa zinawekwa tu, zinawekwa tu. Nikwambie hawa walikuwa wanaokota fedha, wanarundika, wanarundika. Tembea, ikatembea ile maiti, fungua, inatembea ile maiti. Lakini swali, zile pamba za kwenye pua zilienda wapi? Mbona sikuziona zinaanguka? Alikuwa na leso kichwani, mbona sikuiona? Ina maana walifanyiwa kiini macho, akaletwa mtu mwingine, na fedha zilikusanywa mamilioni na mamilioni. Hawa waliofiwa wanatoa sasa zile hela, sasa wanatoa sasa. Halafu akasema nendeni naye ofisini maasha, simkazungumze na nani na wale ndugu. Wakaenda, ibada ikaisha. Kama hutasimama kwa ulimwengu huu tulio nao, nakwambia utashangaa. Ndio sababu Yeremia akafika mahali akawaambia watu, analaana mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amebarikiwa mtu yule aliyeweka tumaini lake kwa Bwana. Ukisoma hiyo ndio msingi wa imani. Ukiweka tumaini lako kwa Mungu unakuwa msingi wa imani, kwa sababu Mungu mwenyewe ukisoma vifungu hivi anasema hata waacha wala hata wapungukia. Hebu soma nani wa Galatia 13 mstari wa 5. Wagalatia 13 mstari wa 5. Anasemaje? Kama unaandika minutes hizi utakuwa unaenda hata nyumbani unasoma tu, maana nimeweka kidogo ili ukajifunze, ukarudie hata unapokuwa nyumbani unasoma Biblia, imani inaendelea kukua. Wagalatia 13 mstari wa 5 inasemaje? Yes. 3 nafikiri. 1 mstari wa 3 mpaka wa 5. Nilichanganya kuandika. Uandike Wagalatia 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yes, badilisha pale. Inasemaje?
Biblia inasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
na kwa Bwana wetu Yesu ambaye alijitoa nafsi yake,
ambaye Yesu mwenyewe ndiye aliyetoa nafsi yake, siyo mwanadamu.
kwa
Kwa ajili ya nani?
ya dhambi zetu,
Kwa ajili ya makosa tuliyokuwa nayo,
ili atuokoe na dunia hii mbovu.
ili simama mahali pale, ndio nilikuwa napatafuta. Atuokoe na nini? Atuokoe na nini? Na dunia hii ambayo ni mbovu, ina majizi na matapeli, ina wezi, ina mazingaombwe, ina shida. Watu wana create, wanatengeneza kila siku kitu cha kupata fedha. Dunia iliyo mbovu ni ya Ibilisi. Usipoweka tumaini lako kwa Mungu utashangaa. Na Yesu alikuja ili akuokoe na dunia hii ambayo ni mbaya, dunia ambayo haina mwelekeo, dunia ambayo ni ya wezi na udanganyifu. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu iliyomleta. Amen. Mnanielewa watakatifu wa Bwana? Mnanielewa kabisa? Utakuwa kiimani, hutadanganywa, hutaibiwa.
Lakini kama utaweka tumaini lako kwa watu, utashangaa. Niliwatolea ule mfano wa ile nyoka iliyopotelea kwenye ofisi. Na mimi kazi yangu naiangalia ulimwengu ulivyo. Kila wakati niweze kuwafundisha. Naangalia mitandao mingi. Najaribu kusense nipate jibu la kuwafundisha watu. Dunia iko mahali pabaya. Paulo anasema Yesu alitoa maisha yake ili wewe akuokoe na dunia hii iliyo mbovu. Akaendelea kusemaje?
Kama alivyopenda Mungu Baba wetu,
Kama Mungu mwenyewe alivyopenda.
utukufu na yeye milele na milele.
Utukufu na Mungu yeye milele na milele.
Amina.
Sema amen na wewe. Mpendwa, weka tumaini lako kwa Mungu. Hata kama utakutana mazingira magumu namna gani, weka tumaini lako kwa Mungu. Utakutana na vipingamizi, weka tumaini lako kwa Mungu. Utakutana magonjwa, weka tumaini lako kwa Mungu. Hawezi kukuacha. Halafu Yoshua 1 mstari wa 5 na wa 9 inasemaje?
Anasema hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele
Ukiweka tumaini lako kwa Mungu, hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako
yako siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
Mungu anamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Nayapenda maneno haya. Mungu anasema, anamwambia Yoshua, sitakupungukia Yoshua wala sitakuacha. Na mimi nakwambia Mungu hatakupungukia wala hatakuacha. Alivyokuwa pamoja na Musa, akawa pamoja na Shadraka na Meshaka na Abednego na watakatifu wengine, atakuwa pamoja na wewe. Weka tumaini lako kwake. Achaneni na porojo za wahubiri wanaotafuta fedha. Unajua maisha ni magumu. Mnayaonaje nyinyi? Unafikiri ni mchezo? Sasa hivi kila mmoja amejua bajeti. Hata asiyesoma anajua bajeti. Zamani ukitembea kwenye madampu unakuta ugali, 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 ugali. Jana nimeenda pale sokoni pale, ukiingia lile soko la kule chini kule, nilienda pale. Pale wamehamishwa watu, yamewekwa pale yale madampo. Zamani ukienda pale unakuta kuna kahoteli pale, kuna ugali, kuna nini. Jana nimewakuta wehu wawili hivi wanafukua, hakuna aliyepata. Walikuwa wanafukua humo kwenye uchafu, si wanakulaka kwenye madampo, wanayatupa chini, hamna. Anafukua, hamna. Watu sasa hivi ugali hautupwi, ukibaki unachemshwa. Hey. Wali wanakula watu wa wiki nzima. Na kuna pashwa tu moto chwa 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 unaliwekwa pale, watu wanakula. Kesho tena ukibaki chwa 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 chwa, watu wanakula. Maisha magumu. Na dunia kadri inavyozidi kuwa ngumu, ndivyo Bwana Yesu anavyokaribia. Na dunia inavyozidi kupanda, ndivyo na matukio makubwa yaliyosemwa na Yesu kwamba watafanya miujiza mikubwa ili watu wamwache Mungu wamwandamie, ndivyo wanavyofanya sasa. Ni wakati wa kuweka imani zetu, matumaini yetu kwa Mungu, kusema Bwana nifundishe, Bwana nielekeze. Dai maneno hayo, kama ulivyokuwa pamoja na Musa, uwe pamoja na mimi leo. Kama ulivyokuwa pamoja na Yoshua, uwe pamoja na mimi leo. Unasema wewe kama wewe, kama ulivyokuwa pamoja na Shadraka na Meshaka na Abednego, Mungu nakuomba na mimi uwe pamoja na mimi leo.
Kama ulivyokuwa pamoja na Danieli, Mungu angalia, niko kwenye shimo hili, niko kwenye shimo la magonjwa, niko kwenye shimo la kusengenywa, uwe pamoja na mimi. Mungu hata kuacha wala hata kupungukia. Nina imani, ninaokufundisha nimeyaishi. Amen. Sio kwamba nakufundisha kitu ambacho sijapitia. Mimi sijui nilivyozaliwa. Mimi sikutegemea ndugu wala jamaa. Baba alikuwa na ng'ombe ndio, nyingi ndio. Ilifika mahali baba amefariki, watu wakawa macho yao pale kwenye mashamba na ng'ombe. Mimi sikuchukua ng'ombe hata mmoja, sikuchukua hata shamba hata nusu. Nilijua wamegombana, baadaye wakawa na nitakuwasuluhisha, wakamaliza shamba lote, fyu, ng'ombe fyu, kila kitu, hamna kitu. Mama mzazi yupo mpaka leo. Akafika mahali mama yangu mpaka akakosa akae wapi, hana nyumba, tumejenga, anakaa. Wakati mwingine msaada unatoka Tabora kwenda nyumbani. Lakini kama ningeweka mategemeo kwa wazazi, nimeona ndugu niliozaliwa nao pamoja, walioweka mategemeo yao kwa ndugu wanagombana kila kunapoitwa leo, wanasutana mpaka macho mekundu hawakutani. Kiwakuta wanasema utafikiri wamekula bange. Utani babaishe, mimi na wewe tulizaliwa tumbo moja, kama ni undugu utakufa leo. Nikasema sawa, utakufa wa kwenu, wa kwangu upo. Mungu ni mwema, awasaidie. Dunia ni ngumu. Biblia inasema kadiri matukio magumu yanavyoonekana, yanavyotokea, Biblia inasema kadiri uchumi unavyopanda ndicho kinachomvuta Yesu Kristo. Siku za mwisho zi karibu. Na Biblia inasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Mpaka ifike mahali dunia hii mnayoiona ikunjwe kama karatasi, pamoja na mbingu ikunjwe kama karatasi. Halafu Biblia inasema Mungu atengeneze nchi mpya pamoja na mbingu mpya. Biblia inasema na sisi tutabadilishwa ili tufanane na Mungu wetu, tuweze kukaa na Bwana milele. Hapo ndipo tutakapomwona Bwana akitembea katikati ya watu wake. Kama umeweka tumaini lako kwa wanadamu, utaisha. Itakapofika Mungu ameikusanya dunia, utashangaa. Ni wakati wa kusimama, kila mtu na imani yake. Ni wakati wa kufika mahali ujue kwamba mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu, wala sijui aliyekuwa ananilinda. Nilitoka mimi kama mimi. Sikutoka nimeshika fedha, sikutoka nimeshika mume, sikutoka nina mke, nilitoka peke yangu, na Mungu atasimama na mimi peke yangu. Mungu akamwambia Yoshua katika sura ya 3 mstari wa 7, nitakuinua. Hebu isome Yoshua sura ya 3 mstari wa 7, nitakuinua.
Bwana akamwambia Yoshua,
Mungu akamwambia Yoshua,
hivi leo nitaanza kukutukuza mbele wote,
leo, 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 leo nitaanza kukuinua mbele ya watu wote,
wapate kujua ya kuwa
wapate kujua ya kuwa
mimi nitakuwa pamoja na wewe
mimi niko pamoja na wewe
kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Anayarudia sana Mungu maneno haya.
Nawe uwaamuru hao makuhani
Sasa waambie wale makuhani hao
walichukuao sanduku la agano,
ambao wanalichukua sanduku la agano, kawaambie maneno haya:
ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani,
mtakapofika katika ukingo wa maji ya Yordani, maana yake kuna tatizo mbele yenu,
simameni katika Yordani.
simameni katika Yordani.
Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli,
Yoshua akawaambia wana wa Israeli hivyo hivyo, hata ukikomea pale, wengine watakwenda kusoma na nyumbani. Walipofika kwenye mto wakasimama na sanduku likasimama. Halafu Biblia inaniambia Mungu akasema, Kuna mataifa mbele. Ukisoma vuka, walipovuka mataifa yote hakuna yaliyosimama mbele ya Yoshua. Wakatawala kwa urahisi. Mungu akamwambia tena jambo lingine, watakapoingia Yeriko, watakapofika langoni wasimame, lile sanduku la Bwana walisimamishe pale. Na ndani ya sanduku la Bwana palikuwemo na amri 10, palikuwemo na mifupa ya Musa, palikuwemo pia na kile kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi na Hesabu na Kumbukumbu la Torati, vitabu vitano, na hivyo ndio vilikuwa vinawaongoza. Na kwa sababu Mungu alionekana katika sanduku la agano, watu walipolitanguliza mbele walishinda. Na mimi nataka nikwambie leo, Mungu haonekani kwa sanduku, Mungu haonekani kwa kanunu, Mungu anaonekana ndani ya moyo wako. Saa 7 kamili nimalize. Mungu awabariki. Weka tumaini lako kwa Mungu. Weka tegemeo lako kwa Mungu. Weka kila kitu ulicho nacho kwa Mungu. Mungu hatakuacha. Mungu hatakupungukia. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Alivyokuwa pamoja na Musa, alivyokuwa pamoja na Yusufu, alivyokuwa pamoja na Yoshua, ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe. Utafikia malengo yako, utashinda vita, utainuliwa. Kuna maneno mengine mbele nimesema hapo. Ukiweka tegemeo lako kwa watu ni vigumu kufikia malengo yako. Hiyo ni Yoshua. Je, wewe umeweka tegemeo, umeweka wapi tegemeo lako? Nenda mbele, kama unaandika mtaandika. Nimesema Mungu anaweza kukuacha kwenye mateso kutokana na wewe mwenyewe kutokuweka tegemeo lako kwake. Ndio maana anasema unapaswa kukumbuka ulivyopokea na ulivyosikia, ushike hayo. Twaomba wala hatufanikiwi kwa sababu twaomba vibaya. Ukisoma Yakobo hiyo. Leo ni siku ya kuweka mategemeo yetu kwa Mungu. Simama, tumwabudu Mungu. Wakati tunaabudu saa 7 kamili hii.
Mtazamaji wa Uhai Media, Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 8 2020, leo tena tumekutana na mshiriki ambaye ameweza kushuhudia matendo makuu Mungu aliyomtendea katika familia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Zakayo Jafeti.
Tunaomba utuambie matendo makuu ambayo Mungu amekutendea katika familia yako.
Aise, mambo ni mengi ameweza kunitendea Mungu. Mengine hawezi akaongeleka. Ameweza kuniongoza kuanzia mwanzo wa maisha yangu yote hadi kufikia mahali hapa. Ameweza kunibariki, nimeweza kupata mke, hadi leo amebariki, nimeweza kupata mtoto. Ni mambo makuu sana ameweza kunitendea. Siwezi kuyalipa, ila tayalipa hata kwa kumtumikia yeye.